Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji wa Radio Mwangaza katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Ikiwa leo ni Jumanne katika juma la 4 kipindi cha Pasaka mwaka A wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 11 aya ya 19 mpaka 29 na somo la Injili kutoka kwa mwinjili Yohane sura ya 10 aya 22 mpaka ya 30. Karibu tusikilize Injili. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Yohane sura ya 10 aya 22 mpaka ya 30. Huko Yerusalemu ilikuwa sikukuu ya kutabaruku, ni wakati wa baridi. Na Yesu alikuwa akitembea hekaluni katika ukumbi wa Sulemani. Basi Wayahudi walimzunguka wakamwambia, hata lini utatuhangaisha nafsi zetu? Kama wewe ndiwe Kristo, utuambie waziwazi. Yesu akawajibu, naliwaambia, lakini ninyi hamsadiki. Kazi hizi ninazozifanya kwa jina la Baba, kazi hizi ninazozifanya kwa jina la Baba yangu ndizo zinazonishuhudia. Lakini ninyi hamsadiki, kwa sababu hammo miongoni mwa kondoo wangu. Kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata. Nami nawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe, wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mkono wangu. Baba yangu aliyenipa hao ni mkuu kuliko wote, wala hakuna mtu awezaye kuwapokonya katika mkono wa Baba yangu. Mimi na Baba tu umoja. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Karibu mpendwa msikilizaji katika tafakari ya somo la Injili tulilolisikia tukiongozwa na ujumbe usemao mimi na Baba tu umoja. Maneno haya yanatoka katika aya ya mwisho kabisa ya somo tulilolisikia. Mpendwa msikilizaji, tumesikia mashitaka ya kufuru kwamba je, yeye ni Kristo? Na je, yeye ni Masia? Na wanauliza, utatuudhi mpaka lini? Kristo anawaambia bila kunasa katika mtego waliomwekea tayari ili aweze kunaswa na baadaye aweze kupingana nao na aweze kupingana na mafundisho ya dini yao, kwa maana angekosana nao, na pia walitaka asipate wafuasi. Viongozi hawa wa Kiyahudi hawakuwa na imani na kazi alizokuwa anazifanya Kristo, lakini pia hawakuwa na imani na Kristo. Ndipo anawaambia, kama hamuniamini mimi, ziaminini kazi nizifanyazo, kwa kuwa kazi zanishuhudia. Ndugu zangu katika Kristo, sisi nasi tuna tabia pengine kama hawa viongozi wa Kiyahudi. Tunawaandalia wengine mazingira ya kuanguka, tunawaandalia mitego, tunawatengenezea mitego tena ili waweze kupata anguko kubwa ili tuweze kuwacheka. Kristo anasema kondoo wake huisikia sauti yake, nao humfuata. Mimi na wewe ni kondoo wake Kristo. Swali linakuja kwetu, je, tunastahili kweli kuwa kondoo wake Kristo? Endapo tu kondoo wake Kristo atatupatia uzima wa milele na hatutaangamia kamwe. Tukiwa kondoo wake, hakuna mtu wa kutupokonya mikononi mwa Kristo, hakuna mtu wa kutupokonya mikononi mwa Mungu, na ndiyo maana tunakuwa na ulinzi wa kutosha katika maisha yetu ya Ukristo ili tuweze kumshuhudia Kristo kwa karibu zaidi. Yeye na Baba wa umoja. Umoja wao, umoja huo umeonekana kwetu tangu umwilisho wake Kristo. Kristo anasema, Baba yu ndani yangu, nami ni ndani ya Baba. Tunaona uhalisia wa upendo wa Mungu kwa ulimwengu wote. Nasi pia Tunapokuwa kondoo wake Kristo, tunakuwa ndani ya Kristo na tunakuwa ndani ya Baba. Lakini vile vile Kristo anakuwa ndani yetu na Mungu Baba anakuwa ndani yetu. Nasi pia tunaonyesha umoja huo ndani ya Kristo ambaye yu umoja katika Baba. Kondoo wa Bwana ana muungano na Baba kwa kukaa ndani ya Kristo. Ndugu zangu, tunaalikwa kuzifanya kazi za Mungu bila woga, bali kwa ujasiri na imani kubwa. Kama leo Mama Kanisa alivyotuwekea mfano wa kuigwa Mtakatifu Atanasi, askofu na mwalimu wa kanisa ambaye amezaliwa mwaka 295 akiwa mtu wa karibu wa askofu wa Alexandria, Askofu Alexander wa Misri, ambaye katika maisha yake, katika utume wake, Mtakatifu Atanasi anaonyesha imani thabiti ya kutetea imani ya Kikristo katika jimbo lake. Anapingana na mafundisho ya uzushi ambayo Arius anayaeneza kwa nguvu kubwa, kupinga Ukristo, kupinga umungu wa Kristo. Ndipo Mtakatifu Atanasi anachukua nafasi kama askofu na mwalimu kuandika, kutetea imani ya Kikristo, kupinga mafundisho ya kizushi ambayo yalikuwa yanaenea katika kipindi hiki. Ndugu zangu katika Kristo, umungu wa Kristo hauna kipingamizi. Nasi pia tunaalikwa kuutetea umungu wa Kristo kwa wale ambao wana mafundisho ya kizushi yafananayo na huyu aliyekuwa padre wa kanisa Katoliki Arius, aliyepinga umungu wa Kristo. Ndiko kusema tuombe neema ya Mungu ili tuweze kutetea imani yetu ya Kikatoliki kama Mtakatifu Atanasi, hata ikitupasa kutoa sadaka kubwa. Nashukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateli Yohane Mfilinge wa shirika la Wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani,